Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ney wa Mitego bwana ameamua kufunguka kuhusiana na sakata linaloendelea kuhusiana na Diamond Platnumz, kuhusiana pia na P Diddy. Sasa bwana, wakati anahojiwa Ney wa Mitego aliweza kufunguka na kusema kwamba kile kinachoendelea katika mitandao na social network nyingi kuhusiana na P Diddy ni kweli kama P Diddy alikuwa ni kama wakala wa masuala ya music, na mtu yeyote anayetaka kufanya music na kuwa mkubwa basi maana yake alitakiwa kupitia katika njia ya P Diddy kama wakala mojawapo wa masuala ya music. Na akasema hilo suala lipo katika kila nchi na hapa Tanzania pia wapo mawakala wengi wa music ambao wanahusika na masuala ya music. Sasa kwa P Diddy kufanya yale anayofanya, zile ni tabia zake na uhuni wake, kwa sababu yupo ndani ya Freemasons na wanampa maelekezo na kila kitu anachotakiwa kufanya. Sasa kuhusiana na Diamond Platnumz alifunguka na kusema kwamba kwa Diamond Platnumz kama ingekuwa basi P Diddy ameweza kulala na Diamond Platnumz, basi Diamond Platnumz angekuwa ni msanii mkubwa sana katika pande za ulimwengu na dunia. Kwa hiyo angekuwa amepiga hatua kubwa sana kuliko hata Burna Boy wa pale nchini Nigeria. Anasema kwamba lakini juhudi nyingi tunazoziona za Diamond Platnumz ni juhudi zake binafsi, na hata hivyo ile issue ya kwenda kule kilichotokea ni kwamba kweli lengo lao halikufanikiwa, na kule kilichotokea ni kwamba walitimuliwa kwa sababu lengo la P Diddy halikuweza kufanikiwa, na ilikuwa ni kwa bahati kwa sababu ya mtu alienda naye nani aliweza kuwasaidia kwa sababu alikuwa anamfahamu vyema. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na managers wake na kina Lukamba ni kwamba waliondoka salama, lakini kama ingekuwa ndivyo sivyo, basi kikubwa kingefanyika ama ingeonekana Diamond Platnumz angeweza kuchukua tuzo ya Grammy na pia angeweza kufanya show kubwa kama alizokuwa anafanya Burna Boy pale katika maeneo makubwa sana ulimwengu kama London, Uingereza na nchini Marekani. Hayo ndio maoni ya Ney wa Mitego.